Hii leo tunamwangaza rais aliyechukua urais kwa njia ya mabavu na tena alimpindua rafiki yake, na alipopata urais aliua watu wasio na hatia hovyo hovyo na baadhi ya wanafunzi aliweza kuwaua, na baada ya kuweza kufanya ukatili huo wote akajipachika jina la Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, akiwa ana maana ya shujaa mwenye enzi aliyeshindikana. Twende sote tuweze kumwangaza bedui huyu aliweza kutokea pale nchini Kongo. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Mobutu Sese Seko, jina lake kamili anaitwa Joseph Desire Mobutu. Alizaliwa mnamo tarehe 14 Oktoba mwaka 1930. Alizaliwa sehemu moja inayofahamika kwa jina la Lisala pale nchini Kongo, na alipokuwa kijana mdogo Mobutu alijiunga na jeshi la kikoloni la Ubelgiji liitwalo Force Publique pale nchini Kongo, na baadaye ya kuweza kuwa kijana mkubwa aliweza kupata nyadhifa ya juu baada ya serikali ya Kongo kuweza kupata uhuru, na hapo aliweza kutunukiwa ukanal wa jeshi na akawa kiongozi mkuu wa jeshi. Akiwa kanal aliweza kushirikiana na Rais Joseph Kasavubu ambaye alikuwa madarakani katika uasi dhidi ya Waziri Mkuu Patrice Lumumba ambaye waliweza kumpindua mnamo tarehe 14 Septemba mwaka 1960, na baadaye waziri huyo aliuawa. Waswahili huwa wana msemo wao ya kwamba ukimuua mwenzako kwa upanga basi na wewe utauliwa kwa upanga. Mnamo mwaka 1965 Mobutu aliamua kumpindua rafiki yake Rais Kasavubu ambaye alifanya naye mapinduzi dhidi ya waziri mkuu. Ama kweli malipo ni hapa hapa duniani. Alipompindua rais, uraisi akachukua yeye mwenyewe. Mnamo mwaka 1970 aliamua kujitengenezea ka uchaguzi fulani hivi ionekane kama amepita kwa njia ya uchaguzi, na mnamo mwaka 1969 alifanya ukatili dhidi ya wanafunzi wa chuo kwa kutuma wanajeshi wake kwenda kuwaangamiza kwa kudai kuwa walikuwa na kiburi, lakini pia walikosa nidhamu. Na baadhi ya wanafunzi walioweza kusalia takriban 2000 aliwaamuru wanajeshi wake wawapeleke jeshini waende wakajifunze mambo ya kijeshi ili wawe na nidhamu. Mnamo mwaka 1970 mpaka mwaka 1971 Mobutu alianzisha kampeni ya Kiafrika na akabadili Kongo kuwa Zaire, na raia wote waliamuliwa kuacha majina yao ya Kikristo yenye asili ya Ulaya na kutumia majina yenye asili ya Kiafrika. Na ilikuwa ni mwiko kweli kweli kwa wale watu ambao walikuwa wakivaa mavazi ya Ulaya. Alikuwa amepiga mwiko marufuku kuonekana umevaa suti za Ulaya. Na baada ya kuweza kutangaza hivyo, basi mkali bwana Mobutu Sese Seko ndipo alipoweza kujipachika jina lake baada ya kuona watu wote wametii, akajiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, akiwa na maana ya shujaa mwenye enzi asiyeshindikana. Na katika miaka ya 1996 mpaka mwaka 1997 waasi waliongezwa na Laurent Kabila ambaye alikuwa akikinzana naye kweli kweli mkali bwana Mobutu Sese Seko. Na waasi hao waliweza kuongezeka katika mashariki ya Zaire, na waliweza kuongezeka sababu waliweza kuchoshwa na mateso ya mkali bwana Mobutu Sese Seko ambaye aliweza kujiamulia tu nchi kuitoa katika jina la Kongo na kuita Zaire, na kuna kitu unaweza mfanya. Waasi hao ambao waliongozwa na Laurent Kabila waliweza kupewa nguvu na nchi kama Uganda, lakini pia Rwanda, na baadaye Mobutu alilazimishwa kumkubali aliyekuwa mpinzani wake mkubwa kweli kweli ambaye alifahamika kwa jina la Etienne Tshisekedi, ambapo aliamuliwa amuweke katika nafasi ya waziri mkuu, kitu ambacho Mobutu Sese Seko hakuweza kukubali. Na mnamo tarehe 16 Mei mwaka 1997 wapinzani walijikusanya katika uwanja wa ndege wa pale Lubumbashi, huku wakiwa wameandamana kweli kweli. Hapo Mobutu Sese Seko jasho liliweza kumtoka kweli kweli, kwa sababu tayari jeshi lake limeshaanza kudhibitiwa kiaina mpaka watu wameweza kusogea eneo la uwanja wa ndege. Basi Mobutu Sese Seko akaona yani ni mie cha kufia nini na achia, akaweza kutoroka katika nchi ya Kongo moja kwa moja akakimbilia pale katika nchi ya Moroko. Lakini wakati akikimbia kuelekea katika nchi Ya Morocco, basi afya yake haikuwa nzuri kweli kweli. Kwa hivyo aliweza kupata magonjwa hatari ambayo yaliweza kumsababishia kifo chake alipoweza kufika pale nchini Morocco, na aliweza kufariki mnamo tarehe 7 Septemba mwaka 1997, na hapo Rais Kabila akatawala Kongo mnamo tarehe 20 Mei mwaka 1997. Mobutu ndivyo walivyoweza kufariki, pengine ni presha na hofu ya kukamatwa. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.